Ni lazima aone kwa
Mtume Nabii Lucas Fredy anakukaribisha katika ibada ya ukombozi wa Nyayo wakazi wa Dar es Salaam, Tanzania kiujumla.
Nimeona
Wengi wengi wamewekwa huru mahali katika ukumbi mkubwa maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, karibu na Boch Hospital.
Katika jina la Yesu. Na mimi niliye mtumwa kwa jina Mungu
Wote mnakaribishwa.
kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Amina. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Nimeona kuna wanangu wako hapa. Haleluya.
Amen.
Hebu pigia Yesu makofi sana.
Amen.
Nimemwona binti yangu kutoka Bagamoyo. May you stand up, come here forward.
Amen.
Haleluya. Unajua nilipofika hapa sikuweza kumtambua vizuri. Wakati ule alikuwa anavaa miwani. Wangapi walikuwepo siku za mwanzoni wakamwona? Hey, jamani Yesu mzuri. Hebu njoo hapa juu tukuone. Amenitendea huyu Yesu huyu Bwana. Praise the Lord. Sasa hivi hauvai miwani tena.
Sivai.
Sogea huku. Una muda gani sasa hauvai miwani? Hebu tuambie.
Huu ni mwezi wa tatu tena.
Mwezi wa 3 sasa hauvai tena miwani.
Ndio. Sivai tena miwani.
Ilikuwa bila miwani nini kinakutokea?
Nilikuwa siwezi kutembea mchana juani bila miwani, maana ilikuwa nikitembea juani bila miwani usiku silale, kichwa kinauma sana.
Bila miwani. Ndio. Si kichwa kinauma sana.
Lakini nashukuru Mungu nilipofika mahali hapa nilipokea uponyaji.
Ndio.
Nimeenda nyumbani sijatumia miwani, niliondoka hapa sijavaa miwani,
Kwa hiyo miwani ulivua vile hapa hapa.
sijavaa tena.
Hujavaa tena miwani.
Amina.
Na usiku sasa unalala.
Nalala vizuri kabisa bila shida.
Na sasa unatembea hata mchana.
Nashukuru Mungu natembea mchana kutwa bila kuvaa miwani.
Nani kama huyu Yesu? Tell your neighbor, mwambie jirani yako nani kama huyu Yesu?
Nani?
Ni wakati mimi naanza kabisa hapa akasikia. Na ulipata wapi habari zangu?
Habari hizi nilipata kwa mamangu na mdogo wangu ambao wanaabudu Mbeya.
Wanaabudu pale Mbeya, wakakwambiaje?
Wakaniambia kuna mtumishi ambaye alitupa, kwa sababu kuna mdogo wangu alikuwa anaumwa sana.
Alikuwa anaumwa nini mdogo wako?
Alikuwa na ugonjwa wa moyo kwa zaidi ya miaka 26.
Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tumekata tamaa sana.
Mlikuwa mmeshakata tamaa.
Kata tamaa mno, lakini alipofika mahali pale Mbeya alipokea uponyaji,
Ndio. Akapokea uponyaji.
na sasa ameajiriwa anafanya kazi Mwanza.
Haleluya. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Alikuwa na ugonjwa wa moyo. Ugonjwa gani huo wa moyo?
Ugonjwa wa moyo ambao alikuwa na tundu.
Wakasema na tundu kwenye moyo.
Waligundua na tundu tangia akiwa na miezi 6.
Akiwa na miezi 6.
Alitumia dawa, alitumia sindano, lakini halikuwezekana. Akaambiwa akaende akafanyiwa operation Muhimbili.
Ndio. Ndio.
Walifika Muhimbili, tukawa tumekosa hela kwa ajili ya kumfanyia operation, kwa akawa amerudi
Ehe. Akarudi na tundu lake lile.
na tundu lake. Lakini tunashukuru Mungu alipopokea uponyaji hamna tundu tena. Ameenda amethibitisha kwa daktari wake aliyemtuma akafanyiwa operation Muhimbili
Kucheki hakuna tundu tena.
tena.
Amen.
Kumbe Yesu anaweza kuziba tundu, sema amina.
Hey, amen.
Alishughulika na tundu la moyo, atashughulika na kansa ya mtu hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Hezekia, wanaelewa watu. Alipona nini? Tundu la moyo.
Unajua wakati
Miaka mingapi? 26.
6 huwezi kuamini.
Miaka 26.
Amen.
Na hospitalini wakamwambia hii ngoma nzito. Baadaye wakamwambia inahitajika fedha.
Ndio.
Fedha hakuna. Yesu ana huruma isee.
Amen.
Mwambie jirani Yesu ana huruma.
Yesu ana huruma.
Kwa hiyo wakakwambia, na baada hapo sasa ukasema na mimi wacha na mimi nieleze shida yangu hii.
Na hii shida ya macho ninayo tangia nikiwa darasa la 7 mwaka 2006.
Kuanzia 2006.
Nimesoma, nilifaulu nikasoma form 1 mpaka form 4 kwa shida.
Kwa shida.
Nilikuwa nakaa mbele darasani, maana nilikuwa nikikaa nyuma, viti vya nyuma sioni chochote ubaoni.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nakaa mbele kuanzia hapo. Na nilipomaliza chuo mwaka 2016 nilikuwa nakaa mbele tu.
Unakaa mpaka chuo kikuu.
Mpaka chuo kikuu nilikuwa nakaa mbele. Nilikuwa siwezi kukaa nyuma, nikikaa nyuma nasikia tu.
Unasikia tu lakini huwezi kuona.
Lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi. Yaani Mungu ni mwema. Kwa sababu
Kwa hiyo siku ile tu wewe kufika hapa imekuwa hivyo.
Yaani nilifika hapa tangu niliponivua miwani nimerudi nyumbani ile miwani sijavaa tena.
Piga Yesu makofi mengi, sema amina.
Oh, amen. Amen.
Alivuliwa miwani hapa na hana miwani tena.
Na.
Hebu piga Yesu kelele nyingi.
Amen.
Nenda kamfurahie Mungu na Yesu amekutendea muujiza.
Amen. Amen.
Amen. Ningekuwa mbele ungejua ungefanyaje hapo. Angeongeza tena speed kidogo pale Alex, angefanyaje? Alafu wakati mimi nafanya, wale watu wa mbele washirika wale wanajua hapa muujiza umetendeka, hapa ungejua kucheza kidogo. Kwa sababu hawana wivu.
Ndio.
Na wewe kama huna wivu na muujiza kucheza kidogo na
Na. Ajikue.
alafu kicheza ungecheza kama vile watu wa dhambi. Unajua wanachezaji wanafanya.
Iko.
Tatu. Bwana nimeona ukuu wako, Bwana nimeona ukuu wako, fadhili zako Bwana mimi naogopa, fadhili zako Bwana mimi naogopa. Nilikuwa nina leo nimepona, nilikuwa siwezi neno leo ninaweza, fadhili zako Mungu mimi naogopa, fadhili zako Bwana mimi naogopa. Baba, nisaidie vigelegele Bwana. Amina. Naona Hanifa anacheza huko anatabasamu. Hebu tuambie, njoo wewe. Wewe ulifikaje ukakutanaje na Apostle Luka? Tuambie kidogo ulikutanaje na Apostle Luka?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na mkamwana wangu alinileta kule nyumbani.
Alikuleta kule mbele kama mwana wako.
Ndiyo,
Ilikuwaje akakuleta?
mimi nilikuwa naumwa, akaniambia mama, twende kule kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kaja nilipofika pale nikakaa mara kwanza, akasema hao ndio wachungaji wa Freemason.
Ukasema hao itakuwa ndo wale wale hao.
Ndiyo,
Kitu gani kilikufanya ndio ukasema ni wa Freemason?
maana watu wanaenda mbele wanashuhudia walivyopona. Kwanza nikasema waongo, wengine wamepangwa.
Wengine ukasema wengine itakuwa wamepangwa hawa.
Ndiyo, nikasema kama hawajapangwa basi huyu baba Freemason.
Kama hawajapangwa, unasikia hicho kitu? Kama hawajapangwa itakuwa ni
Ma.
Baadaye nikaendelea kukaa, nilivyoendelea kusikiliza mahubiri yake, nikaona hapa ndo penye.
Hapa ndo penyewe.
Ndiyo.
Na baadaye nini Mungu alikutendea?
Baadaye Mungu aliniponya, nilikuwa naumwa ukimwi.
Ulikuwa na ulijuaje ulikuwa unaumwa HIV?
Nilienda kupima, nilipewa hadi cheti cha kwenda kuchukulia dawa.
Kwa hiyo ukaenda kupima, wakakwambia una HIV.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ikawaje?
Kuna mama mmoja anaitwa Lema Ngenge alikuwa anashuhudia kuwa Mungu ameniponya ukimwi.
Ehe.
Nikasema kama kweli huyu mama amepona ukimwi na mimi nitapona. Nikamfuata.
Kwa hiyo wakati wewe anashuhudia, wewe ulikuwa unasikiliza.
Ndio.
Ukasema tuone kama ni kweli. Wakati huo moyoni mwako unafahamu kwamba na wewe una shida hiyo.
Ndio.
Ehe, ukasema tuone.
Nikamfuata yule mama nikamuuliza ni kweli umepona? Akasema yeye nimepona. Akaniambia pale, nikasema ngoja nimfuate baba.
Ndio.
Nilipofika ofisini nikakwambia, ukaniambia haya mwanangu nenda. Sasa mimi ananiambia nenda baada ya kuniombea.
Ehe.
Niende wapi? Basi nikakaa darasani.
Ndio.
Ilikuwa ibada ya Jumapili.
Ndio.
Ukasema kwenye hii ibada naona watu 6 waliambiwa wana ugonjwa.
Ndio.
Leo Jumapili na ruhusu, kesho Jumatatu watu waende wakapime.
Waende wakapime kwa sababu kuna muujiza nauona.
Ndio.
Ehe.
Nikasema kwenye hao watu 6 na mimi nipo.
Ndio.
Asubuhi tukatoka ibadani Jumatatu asubuhi nikaamka.
Ukaamka.
Ndio, nikaenda Mwanjelwa bali nikapima.
Ehe.
Wakaniambia niko salama.
Wakakwambia uko salama.
Ndio.
Ehe.
Nikasema sikuishia hapo, nikatoka nikaenda mkoani.
Ndio.
Mkoani ndio kwenye niliandikisha, akaniambia uko salama, imekuwaje?
Wale wale waliokuandikisha.
Ndio.
Wakasema sasa imekuwaje hii?
Salama tumechanganya majibu, haiwezekani Hanifa kawa.
Nimezunguka dunia ina mengi sana, ina vingi sana, lakini havina msaada. Oh, vingine vinafurahisha, vinasikitisha, vinahuzunisha pia. Na